Sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo Dastani alikuwa anaelekea Arusha kwa ajili ya kukamilisha kazi ambayo alikuwa amepewa. Ilikuwa ni kazi ya kuelekea kwenye daraja kule Arusha kuona kwa nini Matayo alikuwa amemwelekeza huko kwenye daraja hilo. Na hapa alikuwa anaapa kwamba hata kama atakamatwa na jeshi la polisi kwenye harakati zake huko Arusha, basi asiweze kabisa kumtaja Waziri Salvatore Agostini. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 5 ya simulizi ya Kiapo cha Jasusi. Mtunzi anaitwa Patrick CK. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Ninaapa kwamba endapo lolote litanitokea katika utekelezaji wa majukumu yangu jijini Arusha, sintolitaja kabisa jina la waziri wa mambo ya ndani ya nchi Salvatore Agostini. Alikuwa anazungumza pale bwana Dastani. Vizuri, tunaweza kwenda sasa, alizungumza pale waziri Salvatore, na kisha walitoka na kuelekea nje ambako kulikuwa na gari mbili zilikuwa zimeegeshwa. Moja ilikuwa na pepea bendera ya taifa na vile vile kulikuwa na pikipiki ya askari wa usalama barabarani. Dastani akaelekezwa kuingia katika gari la nyuma ambalo hili lilikuwa linafanana kabisa na hilo la waziri Salvatore, lakini hili lilikuwa na vioo vyeusi kiasi kwamba sio rahisi kwa mtu aliyekuwa nje kuona waliomo ndani. Mara baada ya kusalimiana na Dastani, dereva akawasha gari na askari ambaye huyu alikuwa na pikipiki aliongoza msafara wakatoka na Dastani akiwafahamu kabisa ni wapi ambako walikuwa naelekea. Kulikuwa na vizuizi vingi kwelikweli vya askari wa barabarani na kila gari lilikuwa linakaguliwa, lakini msafara ule wa waziri wa mambo ya ndani ya nchi haukusimamishwa kabisa. Askari ambaye alikuwa mbele aliongoza magari yote mawili hadi katika hospitali kubwa ya Jomina. Msafara ukazunguka kwa nyuma na kisha ukashika barabara iliyoelekea katika kiwanja kidogo cha ndege. Hospitali hii kubwa imejengwa kwa msaada wa tajiri mmoja mkubwa tu nchini Sweden, ambaye huyu alishawahi kufika hapa Tanzania akiwa katika ziara yake ya kutembelea dunia, na kwa mapokezi ambayo alikuwa ameyapata hapa Tanzania alifurahia kweli kweli na kuamua kutoa zawadi kwa Watanzania kwa kujenga hospitali kubwa sana iliyokuwa na vifaa vya kisasa na madaktari wa kutosha pia. Ni hospitali ambayo inatajwa kwamba ni kubwa na ya hali ya juu kweli kweli katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Hospitali hii ilikuwa na ndege mbili pamoja na helikopta tatu kwa ajili ya kuwafikisha wagonjwa sehemu mbalimbali. Uwanjani pale ilikuwepo ndege moja na msafara ule wa Waziri Salvatore ulikwenda kusimama karibia kabisa na ndege moja. Wa kwanza kushuka alikuwa na mlinzi wa Waziri Salvatore, akamfungulia mlango Waziri Salvatore naye akashuka pia. Alikuwa anafuatiwa na Kamerita ambaye huyu alikwenda katika gari ambamo alikuwemo Dastani na kisha kumtaka ashuke naye. Dastani, ndege hii hapa ndio ambayo watakwenda nayo Arusha. Ni salama sana na hakuna tatizo lolote lile. Utatua katika uwanja wa ndege wa Arusha na mara tu utakapotua utamkuta Salha na kusubiria kama ambavyo nilikuambia, na atakuondoa pale uwanjani. Endapo itatokea kwamba Salha amepata dharura ama amechelewa kuja, naomba usiingie kabisa katika jengo la uwanja. Msubirie tu Salha hapo nje ya ndege hadi atakapofika, na ikipita nusu saa hajatokea, panda ndege haraka na kisha urejee Dar es Salaam. Alikuwa anazungumza vile Waziri Salvatore. Kwani Salha anaishi katika maeneo gani katika jiji la Arusha? Ili kusudi labda pengine nikimkosa hapo uwanjani nikamtafute huku ambako anaishi. Aliuliza pale swali Dastani. Hautakiwi kabisa kujua wapi ambapo Salha anaishi Dastani. Msubiri hapo hapo uwanja wa ndege kama ambavyo tumekuambia, atakuja kukuchukua yeye mwenyewe. Na usimuulize kitu chochote kuhusu maisha yake binafsi ama hata kumchimba. Akikuelekeza kitu usibishane naye kabisa, fuata kila kitu ambacho atakuwa anakueleza. Narudia tena Dastani kwamba kama itapita nusu saa hajatokea, panda ndege na urejee Dar es Salaam. Ndege hii haitaondoka mpaka watakapohakikisha kwamba Sara amekuchukua na umeondoka uwanjani salama kabisa, na wataondoka Arusha kwa maelezo ya Sara pale ambapo atakaporidhika kwamba uko salama. Sijui tumeelewana Dastani? Ndio, tumeelewana vizuri. Mnaweza kuniruhusu kuondoka sasa?
Lakini kabla hujaondoka Dastani, nataka kufahamu utachukua siku ngapi kufanikisha zoezi hilo? Aliuliza vile swali Kamelita. Kusema kweli kabisa sina uhakika na hilo madam, kwa sababu sijaliona kabisa na wala tukio na kupima ukubwa wa kazi. Kwa hivyo nitakapofika nitawajulisha nitatumia muda gani huko. Alizungumza vile Dastani na kisha aliagana tu na Kamelita pamoja na Salvatori, akapanda ngazi na kuingia kwenye ndege. Mara tu baada ya kuingia kwenye ndege, mlango ukafungwa, injini zikawashwa na taratibu ndege ikaanza kujiweka sawa kwa ajili ya kupaa. Kamelita pamoja na Waziri Salvatori wakaondoka pale uwanjani mara baada ya kuhakikisha kwamba ndege ilikuwa imepaa. Tukielekea sasa kule kisiwani Makubelo, mwili wa Daktari William mara baada ya kugeuka ulikuwa unatetemeka kweli. Mwili wa Daktari William ulikuwa unamtetemeka kweli kweli mara baada ya kugeuka na kukutana na mtu ambaye alikuwa ameingia mle chumbani akiwa na bastola. Nijibu swali langu Dr. William, unataka kuelekea wapi? Aliuliza vile yule mtu, na huku alikuwa anamsogelea zaidi. Dr. William alishindwa kabisa kujibu na kuishia kubabaika tu. Tulia Dr. William, niambie tu ulikuwa na safari ya kuelekea wapi? Nimepata dharura tu ya ghafla, natakiwa kuelekea Dar es Salaam. Unaweza kunieleza ni dharura gani hiyo? Ni mambo binafsi tu, alikuwa anajibu vile Dr. William. Ni kwa nini hukutaka kunieleza kama una safari mpaka upange kuondoka kimya kimya? Aliuliza vile swali jamaa yule. Dr. William akashindwa kabisa kujibu na kubaki akiwa kimya tu. Dr. William, anataka kuniambia kwamba ufahamu kabisa utaratibu gani huwa tunatumia wakati mtu anapohitaji kuondoka hapa kisiwani? Na unajua vizuri sana utaratibu. Sasa kama unajua, ni kwa nini unataka kuondoka kimya kimya bila kutoa taarifa? Naomba nisamehe sana afande, nilipata dharura binafsi, kwa hivyo nikataka kukimbia mara moja kwenda Dar es Salaam kuitatua na kisha nirudi tu. Alikuwa anajibu vile Dr. William. Na huko kwenye sanduku lako kuna kitu gani? Humo kuna vitu vyangu tu vidogo vidogo. Mwaga kitandani kila kitu kilichomo humo ndani ya sanduku. Alikuwa anazungumza vile jamaa yule. Kwa uoga mkubwa sana Dr. William akamwaga kila kitu ambacho kilikuwemo katika sanduku lake. Wow, yani hadi passport ya kusafiria pia unabeba? Vitambulisho vyako vyote pia umechukua pamoja na kitita cha pesa pia umebeba. Una uhakika unataka kwenda Dar es Salaam na kurejea mara moja hapa kisiwani kama ambavyo umesema? Ndio afande, hivi vitu vingine nataka tu kwenda kuvihifadhi nyumbani kwangu kule Dar es Salaam kwa sababu ya hali ya usalama iliyopo hapa kisiwani tu. Vizuri. Mimi niko na safari pia kuelekea Dar es Salaam sasa hivi. Tutaongozana wote na kusanya kila kitu ambacho nahitaji tuondoke. Alikuwa anazungumza vile jamaa yule ambaye ni Meja Steven Kiroko Simba, ambaye ni mkuu wa kambi ya askari magereza pale kisiwani Makubelo. Alifahamika sana kutokana na ukali wake, na mara nyingi mkuu wa gereza na msaidizi wake wasipokuwepo pale gerezani, yeye ndio huwa anaanziwa kuongoza kwa muda. Kwa siku hii mkuu wa gereza msaidizi alikuwa nje ya nchi kimafunzo, na kamishna Dastan mkuu wa gereza kuwepo kabisa. Kwa hivyo kila kitu kilibaki chini ya Meja Simba. Mara baada ya kupakia vitu vyake vyote, Meja Simba akamtaka Dr. William atoke mle ndani. Waliongozana na kuelekea ofisini kwake. Huyu jamaa atakuwa amejua vipi kama mimi nahitaji kuondoka? Ama itakuwa Koplo Titus amemwambia kuhusu kutaka kuondoka kwangu kimya kimya? Lakini sasa kwa nini amwambia wakati nilimwahidi kwamba nitampatia pesa nyingi tu? Sidhani kama Titus atakuwa amemweleza kuhusu mpango wangu wa kunipeleka Dar es Salaam kwa siri. Lakini sasa kama sio Titus amemwambia, atakuwa amejua vipi kama mimi nilikuwa nahitaji kuondoka? Na ni kweli anataka tuongozane wote kuelekea Dar es Salaam? Alikuwa anajiuliza vile tu maswali mengi Dr. William, na huku alikuwa ametangulia mbele, walikuwa wanaelekea ofisini kwa Meja Simba. Walifika ofisini kwa Meja Simba na kisha akamtaka Dr. William aketi kwenye kiti. Alifungua kabati lake na kutoa kompyuta ndogo na kuiwasha. Akamtaka Dr. William asogee na kuona kitu ambacho kilikuwa kimemshtua kweli kweli. Ilikuwa ni video ambayo ilikuwa imerekodiwa ikimuonyesha Dr. William alikuwa anaingia katika chumba ambacho alikuwa amelazwa Dr. Alfredo Kitwe, Alisimama na kisha kuangaza angaza macho kila pembe, na huku alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba kuna kitu alikuwa anatafuta. Baadaye Dr. William alionekana akiwa anatoka na kisha kurejea tena, na huku alikuwa na maboksi. Akafunika dirisha na chumba kikawa giza kabisa. Lakini kutokana na ubora wa kamera ile pamoja na chumba kuwa giza, lakini bado Dr. William aliendelea kuonekana vizuri kabisa. Kamera ile ilikuwa na uwezo wa kuchukua picha hata mahali penye kiza. Dr. William alikuwa anaonekana kwenye video ile, alikuwa anapanda juu ya meza na kisha kunyosha mkono wake. Alikuwa anaziba ile kamera na huo ndio ulikuwa ni mwisho wa kamera ile kuchukua picha. Dr. William mara baada ya kumaliza kutazama video ile ambayo alikuwa anaonyeshwa, alilowa na jasho mpaka kwenye vidole vya miguuni mara baada ya kuiona video hiyo. Nimekwisha hapa. Yaani kumbe hawa jamaa wana mtandao mkubwa sana hapa gerezani. Sikujua kabisa kama huyu jamaa naye ni mmoja wao. Na kila ambacho nilikuwa nakifanya pale chumbani kwa Alfredo kumbe wamekiona. Alikuwa anawaza vile tu Dr. William mpaka alipokuja kutolewa kuja mawazo mara baada ya Meja Simba kumuita. Dr. William, nafikiri umeshaona picha hizo ambazo zilichukuliwa na kamera iliyokuwepo katika chumba ambacho yuko mzee Alfredo Kitwe, kabla hujachukua na kisha kuiharibu kabisa kamera. Sasa nitakuuliza maswali hapa na nahitaji unipatie majibu sahihi, kwa sababu mimi ndio salama ama mwisho wako. Ukanijibu kiusahihi maswali yangu, basi naweza nikakufikiria kukusaidia. Lakini kama utanidanganya, basi huo ndio utakuwa mwisho wa maisha yako, Dr. William. Alikuwa anazungumza vile Meja Simba kwa sauti nzito iliyokuwa na kuogofya kweli kweli. Kwanza kabisa nataka kujua ulijua vipi kama ndani ya chumba kile kuna kamera? Alikuwa anauliza vile swali Meja Simba. Kabla Dr. William hajajibu swali hilo, simu ya Meja Simba ilianza kuita. Alitazama mpigaji na kisha kuguna. Hapana, sio muda huu, alizungumza pale tu Meja Simba na kisha kuikata simu ile na kuitupia pembeni. Mara baada ya sekunde chache ikaanza kuita tena, ikamlazimu kuipokea na kisha akasimama na kuichukua bastola yake na kuelekea dirishani. Ilikuwa inaonekana kwamba alikuwa anazungumza na mwanamke kuhusu masuala ya nyumbani. Sasa hii hapa ndio nafasi yangu hii. Nikishindwa kuondoka hapa basi nitakuwa nimekwisha kabisa. Alikuwa anawaza pale tu Dr. William, na taratibu akainuka pale kwenye kiti ambacho alikuwa amekaa, na kwa nguvu zote ambazo alikuwa amebaki nazo akainua kile kiti na kisha kurusha, kikampata Meja Simba na kumwangusha chini. Akainua meza na kisha kumpiga nayo, na kisha akanyakua begi lake na kufungua mlango na kutoka mbio mpaka katika gati ambako huko kunaegeshwa boti za kusafiria, lakini hakumkuta Koplo Titus. Akachukua simu yake na kisha kumpigia na kumwelekeza kwamba yuko kwenye jiwe la Mfipa, alikuwa anamsubiria kama ambavyo alikuwa amekubaliana. Dr. William akatoka mbio na kuelekea mahali ambako kunaitwa jiwe la Mfipa. Meja Simba huko nyuma akiwa katika maumivu makali, alikuwa anajaribu kuinuka lakini alikuwa anashindwa. Alikuwa ameumizwa mguu vibaya kweli kweli na meza ile ambayo alikuwa amepigwa nayo. Aliokota simu yake ambayo ilikuwa pembeni na kisha kutafuta namba fulani na kuzipiga. Huku upande wa pili Dr. William alifanikiwa kumkuta Koplo Titus mahali ambako alikuwa amepanga wakutane. Akaingia kwenye boti haraka haraka pale pale. Twende tuondoke haraka haraka Titus, alikuwa anazungumza pale Dr. William. Naomba nipatie kwanza kiasi cha pesa ambacho tumekubaliana, ndipo niwashe boti tuondoke. Alikuwa anazungumza pale Koplo Titus. Dr. William akafungua sanduku lake na kisha kutoa kitita cha noti na kumrushia Titus ambaye huyo alitabasamu na kisha kuwasha boti na kuondoka kwa kasi kuelekea Dar es Salaam. Vipi, kitu gani kwani kimetokea? Mbona una hema sana namna hiyo? Kuna mtu alikuwa anakufukuza ama? Aliuliza pale swali Titus kutokana na hali ambayo alikuwa nayo Dr. William. Ongeza spidi tu tuwahi kufika, alizungumza pale Dr. William, na huku alikuwa anatazama nyuma kama kuna yote ambayo alikuwa anawafuata. Nikifika Dar es Salaam leo hii naondoka kabisa na kuelekea Moshi nikajifiche kama ambavyo amejificha Dastani. Hao jamaa najua kabisa wameshakwisha nifahamu na watanisaka mpaka wahakikisha kwamba wananipata. Lakini yote amesababisha Dastani huyu, kwa sababu nilishakata shauri kabisa na ondoke zangu leo asubuhi, lakini akazidi kunisisitiza kwamba niendelee kukaa kumlinda mzee Alfredo kule chumbani. Hao jamaa kumbe wanafuatilia kila kitu ambacho kinafanyika katika chumba kile.
Natamani hata kuzungumza na Dastani niweze kumwelezea alionikuta, lakini sijui hata nitamuonea wapi. Na kama mzee Alfredo angeweza kunieleza mahali ambako alimtuma Dastani aupeleke ule ujumbe, basi ningeweza kupata walau mwangaza wa sehemu ya kumtafutia Dastani. Lakini wacha niendelee tu na mbio hizi peke yangu. Alikuwa anawaza vile tu Dr. William na kugeuka nyuma, lakini walikuwa peke yao. Hakukuwa na boti yoyote ambayo ilikuwa inaonyesha labda pengine ilikuwa inawafuata. Mara baada ya mwendo wa dakika kama 15, mara wakasikia muungurumo wa helikopta ambayo ilikuja na kuwapita, na mara baada ya dakika 2-3 ikarudi tena, na safari hii ilikuwa chini sana. Dr. William akaingiwa na wasiwasi mkubwa kweli kweli. Helikopta ile iliwapita na ilipokwenda mbele kidogo iligeuka na kurudi na kuwapita tena, na kisha iligeuka na kuanza kuwafuata, na safari hii ilikuwa chini zaidi kama vile inataka kutua kwenye maji. Mtu mmoja alikuwa amekaa katika mlango na huku alikuwa na kipaza sauti. Helikopta ile ilikwenda mpaka katika usawa wa boti, na yule jamaa mwenye kipaza sauti alianza kuzungumza. Ninawaamuru kuzima boti yenu haraka sana ndani ya dakika 5. Kama msipotii basi tutawashambulia kwa risasi. Alikuwa anazungumza vile jamaa yule na kumshtua kweli kweli Koplo Titus. Tumekwisha hapa Dr. William. Alikuwa anazungumza vile bwana Titus. Koplo Titus, naomba usizime kabisa boti tafadhali. Uendelea kuendesha tu hivyo hivyo. Alikuwa anazungumza vile Dr. William, na tayari alikuwa anahisi watu wale walikuwa wakimfuata yeye. Lakini Dr. William, unaona kabisa kwamba wale watu wako juu yetu, na kama hatutatii kile ambacho anazungumza basi wanaweza kweli wakatushambulia kwa risasi na kutuzamisha hapa hapa katikati ya bahari. Mimi nazima boti kama ambavyo amesema ili kusudi tuwasikilize wanahitaji kitu gani, na hiyo ndio itakuwa ni salama yetu. Alikuwa anazungumza vile Koplo Titus. Titus, tafadhali sana usifanye kama hivyo. Unafahamu watu hawa ni akina nani? Unajua wanahitaji kitu gani kutokea kwetu mpaka ufuate kile ambacho wanasema? Ni kweli kabisa Dr. William, mimi sifahamu chochote kuhusu wao, lakini wanaonekana kabisa kwamba hawatani na hicho ambacho wanazungumza. Alikuwa anazungumza vile Koplo Titus mara baada ya mtu mwingine kuongezeka pale mlangoni, na huku alikuwa ameshika bunduki kubwa. Titus alikuwa anazidi kuingiwa na uoga mkubwa kweli kweli. Imebaki dakika moja tu. Onyo la mwisho, zimeni boti yenu haraka sana kama ambavyo tumewaamuru. Alikuwa anazungumza vile tena yule jamaa mwenye kipaza sauti katika helikopta. Koplo Titus alimtazama Dr. William. Titus, please usizime boti. Alikuwa anazungumza vile Dr. William. I'm so sorry Dr. William. Lazima nifanye kile ambacho ametuagiza tufanye ili kusudi tuweze kuwa salama. Alizungumza vile Titus na kuzima boti pale pale. Titus, tafadhali sana usisimame, watu hao wananifuata mimi please. Alikuwa anazungumza pale Dr. William. Wanakufuata wewe? Ni kwa nini Dr. William? Alikuwa anauliza pale swali Koplo Titus. Naomba uendeshe boti Koplo Titus, nitakueleza kila kitu huko mbeleni. Hawataweza kabisa kutushambulia kwa sababu mimi ni wa muhimu sana kwao. Alikuwa anazungumza pale Dr. William, lakini Titus hakumuelewa kabisa. Kutoka kwenye helikopta ikashushwa ngazi na mtu mmoja alianza kushuka na kuelekea kwenye ile boti. Mkwawa hakukubali kabisa kukamatwa na kuuawa na wazungu. Nitafuata nyayo zake Mkwawa. Alikuwa anawaza vile tu Dr. William na kujirusha kwenye maji. Yule jamaa ambaye alikuwa anashuka na ngazi akakiona kitendo kile, naye akaachia ngazi na kuchumpa kwenye maji ya kumfuata Dr. William. Mara baada ya dakika 2-3 akaibuka na alikuwa amembeba Dr. William ambaye huyu hakuwa anajiweza kabisa mara baada ya kunywa maji mengi huko baharini. Hakuwa na mzoefu kabisa wa masuala ya kuogelea. Akamwingiza kwenye boti na kisha kumpatia huduma ya kwanza. Akamtapisha na maji ambayo alikuwa amekunywa alipojitosa kwenye maji, na kisha akamfunga kamba ambayo ilikuwa imeshushwa kutoka kwenye helikopta. Akaanza kuvutwa kupandishwa juu ya helikopta. Alipoingizwa ndani ya helikopta, yule jamaa ambaye huyu bado alikuwa ndani ya boti alichomoa bastola na kisha kuacha risasi tatu ambazo hizi zilimpata Koplo Titus kichwani, akaanguka na kupoteza kabisa maisha pale pale. Akamuinua na kumrusha baharini, halafu akaishika ngazi na kuanza kupanda mpaka alipoingia kwenye helikopta. Akaliuma bomu dogo na kutoa kifuniko na kulirusha kwenye ile boti pale chini. Boti yote ikaripuka na helikopta ilipanda juu zaidi na ukaondoka zao.
Tumeshampata huyu mshenzi, alizungumza vile jamaa mmoja ambaye huyu alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni mkubwa wa wale ambao walikuwepo mle ndani helikopta. Alikuwa anazungumza na mtu kwenye simu. Profesa Benson Mkoka ambaye ni mkuu wa shirika la ujasusi la Tanzania aliwasili Ikulu ya Dar es Salaam akitokea nchini Afrika Kusini katika kikao cha wakuu wa mashirika ya ujasusi kusini mwa jangwa la Sahara, na akiwa kwenye ndege akirejea nyumbani alitaarifiwa kwamba mara tu atakapotua Dar es Salaam aelekee moja kwa moja Ikulu, rais alikuwa anamhitaji. Dr. Enoki alitaarifiwa kuwasili kwa Profesa Benson na alikwenda kumpokea, wakaenda katika chumba cha mazungumzo ya faragha. Pole sana kwa safari Profesa Beni, alianzisha mazungumzo hivyo Dr. Enoki, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais, nimefika salama kabisa na nimeitika wito wako mara baada ya kupata ujumbe wako kwamba nikifika tu hapa Tanzania basi moja kwa moja nije hapa Ikulu kwa ajili ya kuonana na wewe. Nashukuru sana kwa hilo Profesa Beni. Nililazimika kufanya hivyo kusudi usipate sehemu nyingine, kwa sababu ninakuhitaji sana kutokana na mambo kadhaa yaliyojitokeza siku ya jana. Tutazungumza baadaye kuhusiana na safari yako ya Afrika Kusini, lakini kwa sasa naomba tujielekeze katika kile ambacho nilikuitia hapa. Ndiyo Mheshimiwa Rais, niko tayari kwa ajili ya kukusikiliza, alizungumza pale Profesa Benson. Umepita muda mrefu sana Profesa, sijapokea taarifa zozote kuhusiana na Mariana Kitwe, mtoto wa Dr. Alfredo. Bado mnaendelea tu kumchunguza mpaka sasa? Alikuwa anauliza pale rais, na Profesa Benson alikaa vizuri na kisha alijibu, ndiyo mheshimiwa, tunaendelea tu kumfuatilia Mariana kwa ukaribu zaidi. Ilikuwa ni katika mpango wangu kuja kuonana na wewe jioni ya leo kuzungumzia swala hilo hilo Mheshimiwa Rais. Vizuri. Lakini mimi sikupendezwa kabisa na ukimya wa jambo hili mpaka nije nikuulize mwenyewe. Sitaki nirudie tena kukuuliza swala kama hili. Nataka taarifa za kila mara. Hata kama hakuna chochote ambacho mlichogundua, bado nahitaji taarifa kusudi nijue kwamba mnaendelea kumfuatilia. Alikuwa anazungumza pale Dr. Enoki. Samahani sana Mheshimiwa Rais, nitafanya hivyo. Naomba iwe hivyo kweli Profesa Benson. Jana jioni nilipokea taarifa kutoka kwenye vyombo vyangu kwamba kamishna msaidizi Dastan Mwaikabili ambaye ni mkuu wa gereza la Makubelo amepewa ujumbe na Dr. Alfredo Kitwe aupeleke sehemu fulani. Dastan alitumia simu kufikisha ujumbe huo mahali ambako alikuwa ametumwa. Ujumbe huo uliweka wazi kwamba anaumwa sana na anamtaka mtu aliyetumiwa ujumbe huo afanye juu chini aende akamtazame kabla hajafa. Na kwa taarifa ambazo nimezipata ni kwamba mzee huyu anaumwa sana na muda wote kuanzia sasa anaweza kufariki. Jitihada za kufahamu nani aliyepigiwa simu na Dastan bado hazijazaa matunda kabisa, na kuna mambo ya ajabu kwelikweli yametokea. Kamishna Dastan ametoweka kabisa kutokea jana usiku na hajulikana kabisa alipo hadi sasa hivi. Nilimtaka Inspekta Jenerali wa magereza Dr. Isaac Mchana anitafutie taarifa za Dastan, lakini muda mfupi baadaye nikapewa taarifa kwamba amejiua kwa kujipiga risasi mwenyewe. Na hata tulipokuwa tunahitaji kufuatilia mawasiliano yake tuligundua kwamba laini yake ya simu ilikuwa imetafunwa, na hata tulipokuwa tunataka kufuatilia mawasiliano yake tuligundua kwamba laini yake ya simu alikuwa ametafuna na kumeza kabisa kabla hajafa. Nilimtaka waziri wa mambo ya ndani Salvatore Augustine aniletee taarifa kuhusiana na Dastan, lakini alifika hapa na jibu ambalo limenishangaza ni kwamba taarifa hizo hazipo kabisa, zimeondolewa zote katika taarifa za watumishi wa umma. Jitihada zote za jeshi la polisi kumsaka Dastan kuanzia jana usiku bado hazijazaa matunda, na Dastan hajapatikana kabisa mpaka sasa hivi tunavyozungumza. Lakini pia kitu cha ajabu ni kwamba huyu jamaa hakuna hata picha yake ambayo tunaweza kuitumia hata kutangaza kumtafuta. Yaani ni kama vile hakujawahi kabisa kuwa na mtu anaitwa Dastan Mwaikambile. Kuna wakati najiuliza huyu mtu ni wa aina gani? Ni binadamu kweli ama ni jini tu ambalo lilikuwa linaishi? Alikuwa anauliza pale maswali Mheshimiwa Rais, akatulia na kisha kuvuta pumzi ndefu na kuendelea kuzungumza. Niliwasiliana na msaidizi wako nikamtaka mchunguze sana Mariana, hasa kuanzia siku ya jana kama amepokea ujumbe wote kutoka kwa mtu yoyote, lakini mpaka sasa bado sijapokea jibu lolote kutoka kwake.
Na ndio maana nilipoambiwa kwamba unarejea nyumbani nikataka uje hapa moja kwa moja ili kusudi tupate kuzungumza swala hili na unipatie taarifa kwa kina kuhusiana na Mariana. Alikuwa anazungumza vile Rais Dr. Enoch. Mheshimiwa Rais, ni kweli kabisa nilipewa taarifa na wasaidizi wangu kuhusu jambo hilo, na mimi pia nikatoa maelekezo kwao ambayo wamefanyia kazi na wanaendelea kuyafanyia kazi pia. Hata siku moja hatujawahi kuacha kumchunguza Mariana, Mheshimiwa Rais. Kutoka tulipopewa taarifa kwamba ana mahusiano na majasusi wa Irani, kumetengwa ofisi maalum kwa ajili ya kazi moja tu ya kumchunguza yeye Mariana. Kwa hivyo tunaendelea kuchunguza mawasiliano yake yote ya simu, na kila simu ambayo anapiga na kupigiwa tunaisikiliza na kuifuatilia vizuri. Lakini mpaka sasa bado hatujawahi kabisa kukutana na simu yoyote yenye kuhusiana na mambo ya kijasusi, Mheshimiwa Rais. Nyumba yake yote ambayo anaishi pia inachunguzwa kwa saa 24 kwa vyombo maalumu, na tunahakikisha tunawafahamu watu wote wanaoingia na kutoka pale nyumbani kwake. Na kila anakokwenda pia anafuatiliwa na anaonekana katika vyombo vyetu ambavyo tunamchunguzia. Tumekodisha nyumba karibu na nyumbani kwake na watu wetu wanaishi hapo na wanafanya kazi usiku na mchana kwa ajili ya kumchunguza. Tumefanikiwa hata kuingia ndani ya nyumba yake na kuweka vifaa vyetu vya siri pia, na hivyo kujua kila kitu ambacho kinaendelea ndani ya nyumba hiyo. Kuna kamera za siri zimefungwa na vile vile kuna vifaa vya kisasa kabisa vya kunasa sauti vimefungwa. Mariana pekee anachunguzwa na timu ya watu wasiopungua 40, Mheshimiwa Rais. Lakini pamoja na jitihada hizo zote, bado mpaka sasa hatujafanikiwa kabisa kugundua chochote kibaya ambacho anakifanya. Hatujagundua kabisa mahusiano yake na majasusi wa Irani kama yapo ama vipi. Lakini anaye rafiki yake ambaye anatokea Katari, ila anaishi Ufaransa, na tunahisi wana mahusiano ya kimapenzi. Tumekuwa tunamchunguza na huyo jamaa pia kusudi kujua kama ana mfungamano wowote na majasusi wa Irani, lakini mpaka sasa hatujapata chochote kutokea kwake cha kutusaidia, Mheshimiwa Rais. Haonekani kabisa kujihusisha na masuala yoyote ya kijasusi. Alikuwa anazungumza vile huyu mkurugenzi wa shirika la ujasusi la Tanzania Profesa Benson, na kisha alinyamaza kidogo na kuendelea kuzungumza. Lakini pia Mheshimiwa Rais, katika kumchunguza Mariana tumepata kugundua kitu kimoja. Alizungumza vile profesa na kisha alinyamaza mara baada ya simu ya rais kuanza kuita. Rais alitoa simu yake mfukoni na kisha kutazama mpigaji, aliona kwamba alikuwa ni Noah. Samahani kidogo profesa, nahitaji kupokea simu hii mara moja. Alizungumza vile Mheshimiwa Rais na kisha kutoka ndani ya kile chumba alipokea ile simu kwa sauti ndogo na huku anataka kuzungumza mbele ya Profesa Benson. Nipatie habari nzuri Noah. Alizungumza vile Rais Dr. Enoch. Mheshimiwa Rais, nimekupigia simu kukujulisha kwamba tumempata mtu ambaye anaweza akatusaidia kufahamu mahali aliko Dastan ni wapi. Vizuri sana. Vizuri, ni nani huyo mtu? Ni daktari mkuu wa pale gerezani, Mheshimiwa Rais. Huyu kuna jambo analijua vizuri kabisa kuhusu Dastan, na hivi sasa tunaelekea kumhoji na nina uhakika mkubwa sana kwamba atatupatia mwangaza ni wapi alipo Dastan. Alikuwa anazungumza pale Noah kutokea upande wa pili wa simu. Nashukuru sana kwa taarifa hizo Noah. Utanijulisha kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea. Alizungumza pale Rais Dr. Enoch na kisha kukata simu, akarejea tena ndani ambako alikuwa amemwacha Profesa Benson. Tuendelee sasa Profesa. Ulisema kwamba kuna kitu ambacho mmekigundua. Ni kitu gani hicho? Aliuliza pale swali Dr. Enoch. Katika kumfuatilia Mariana, Mheshimiwa Rais, tumegundua kwamba kila siku asubuhi amekuwa na kawaida ya kwenda kanisani kuhudhuria ibada, na kila ibada inapomalizika huwa anakwenda katika chumba ambacho hutumika kwa ajili ya kuungamanishia dhambi. Tumejaribu kufuatilia sana na tumegundua kwamba Mariana huwa anaingia katika chumba cha kuungamia kila ibada inapoisha, lakini ni pale tu ibada hiyo inaposoma na paroko wa kanisa hilo ambaye tumemjua jina anaitwa Padre Tadei. Lakini kama Padre Tadei hayupo hiyo siku, basi Mariana haendi kabisa kuungama, na maungamo hayo huwa yanafanyika kila ambapo Padre Tadei anapokuwepo tu. Siku ambazo mapadre wengine wanaongoza ibada ya asubuhi hakuna maungamo kabisa. Lakini pia Mheshimiwa Rais, tumegundua vile vile kwamba siku ya Jumatano Mariana huwa haendi kanisani kuhudhuria ibada ya asubuhi, kwa sababu siku hiyo Padre Tadei haongozi ibada hiyo hapo kanisani.
bali huwa anakwenda katika kanisa jingine kabisa. Na kutokana na uchunguzi huo sasa tukalazimika kuamini kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Mariana pamoja na huyu Padre Tadei. Kwa hivyo tukataka kumtumia Padre Tadei kumchunguza Mariana. Na leo vijana walikwenda kanisani asubuhi na kuhudhuria ibada, na kisha kama kawaida kilifuata kipindi cha maungamo na Mariana alikwenda kuungama dhambi zake. Na alipotoka mmoja kati ya vijana wetu naye akajifanya kwamba alikuwa anataka kwenda kuungama na kumweka Padre Tadei katika ulinzi na kumtaka waondoke naye. Walipofika nje, Padre Tadei alikuwa anataka kuwageuka kwa kunyakua bastola ya mmoja kati ya vijana wetu na akaanza kupambana nao. Ndipo sasa walipomiminia risasi na kufariki pale pale. Hebu subiri kwanza, Profesa Benson. Unataka kusema kwamba mmemuua Padre Tadei ama? Aliuliza pale Mheshimiwa Rais kwa sauti ya mshangao kweli kweli. Ndiyo Mheshimiwa Rais. Vijana wetu walilazimika kufanya hivyo ili kusudi kujihami kwa sababu tayari alikuwa na bastola mkononi. Alikuwa anazungumza pale Profesa Benson. Rais Dr. Enoki akainamisha kichwa chake chini kwa muda na kisha alizungumza. Hakuna kijana wako yote ambaye alionekana sura katika tukio hilo? Na kama kuna kijana yote ambaye alionekana sura, basi tunaweza kuingia katika mgogoro mkubwa sana na kanisa. Siku hizi teknolojia imetanuka sana Profesa Benson, na watu wana simu za mkononi na wanaweza wakachukua picha na video kilichokuwa kinajiri katika simu zao na kusababisha matatizo makubwa zaidi. Mheshimiwa Rais, kwa mujibu wa vijana wangu ni kwamba tukio hilo lilitokea haraka sana, na kwa wakati huo eneo la kanisa hakukuwa na watu kwa sababu ilikuwa ni asubuhi sana. Na wamenihakikishia kwamba hakuna kamera za ulinzi kuzunguka kwenye kanisa hilo. Kwa hivyo hakuna mtu yoyote ambaye ametambulika, Mheshimiwa Rais. Sawa, lakini lishughulikie hili swala Profesa Benson na uhakikishe kwamba halitakuwa na tatizo lolote lile kwetu. Nitafanya hivyo Mheshimiwa Rais, alizungumza pale Profesa Benson. Kwa sasa ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa sasa Profesa? Mheshimiwa Rais, kwa sasa kuna kitu kimoja tu ambacho tumeamua kukifanya. Alikuwa anazungumza vile Profesa Benson na kisha alinyamaza kwa sekunde chache na kuendelea kuzungumza. Ni kama nilivyokueleza hapo awali Mheshimiwa Rais kwamba tayari tumechunguza kila kitu ambacho kinahusiana na Mariana na hatujapata kitu chochote cha kumhusisha na mashirikiano na majasusi wa Irani. Lakini kuna sehemu moja tu ambayo bado mpaka sasa hatujafanikiwa kabisa kuingia, ambayo inatupatia matumaini kwamba kama tukifanikiwa kuingia basi tunaweza kupata majibu ya kile ambacho tunakitafuta Mheshimiwa Rais. Sehemu hiyo ni chumbani kwake. Hamjafanikiwa kabisa kuingia chumbani kwake? Aliuliza vile swali Rais Dr. Enoch, na huku alikuwa anaonyesha kushangaa kweli kweli. Ndiyo Mheshimiwa Rais. Lakini mwanzo ulisema kwamba mmekuwa mkichunguza nyumba yake kwa saa 24. Sasa ni kwa nini hamjafanikiwa kabisa kuingia chumbani kwake mpaka sasa na kujua kuna kitu gani humo chumbani? Mheshimiwa Rais, hatujafanikiwa kuingia chumbani kwa sababu chumba hicho kimejengwa na kuwekwa teknolojia kubwa sana kiasi kwamba ni Mariana peke yake ndiye anaweza kuingia humo chumbani. Chumba hicho kina mfumo ambao unamsoma na kumtambua Mariana kibiolojia. Na kabla ya kuingia chumbani humo hupita kwanza katika chombo ambacho kinamsoma na kutuma taarifa katika mfumo, na kisha hewa safi inaingia ndani kabla milango kufunguka na kumruhusu Mariana kuingia chumbani. Mariana asipokuwepo chumbani, hewa ya sumu hutolewa na kujaa chumbani, na mtu yoyote ambaye atathubutu kuingia humo chumbani wakati Mariana hayupo, basi atakufa na hiyo hewa ya sumu ndani ya sekunde chache tu. Mheshimiwa Rais, hewa hiyo ya sumu inaua kwa muda mfupi sana. Mfumo huu kisha mtambua Mariana tu, basi unasafisha hewa chafu yote haraka sana na kuingiza hewa safi, na chumba kinapokuwa tayari na hewa safi, milango inafunguka na Mariana anaingia ndani. Hii ni teknolojia ya hali ya juu kweli kweli, Mheshimiwa Rais, imetumika katika kutengeneza mfumo huu wa ulinzi katika chumba cha Mariana. Na ndiyo sababu ya sisi mpaka sasa hatujafanikiwa kabisa kuingia humo ndani. Lakini bado tunaendelea tu na uchunguzi zaidi wa teknolojia hii na tunaendelea tu kutafuta namna tutakavyoweza kuingia mle ndani. Kwa na kuhakikisha Mheshimiwa Rais kwamba tutafanikiwa na kuingia humo chumbani na tutajua kuna kitu gani. Alikuwa anazungumza pale Profesa Benson. Da. Rais Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Enoki aliishia kushusha pumzi ndefu na ukimya mfupi ukapita. Mariana anaishi na nani hapo nyumbani kwake? Aliuliza pale swali Dr. Enoki. Mariana anaishi na ndugu zake wawili, Mheshimiwa Rais, lakini pia wana mtumishi wao wa ndani. Kuna watu wanne jumla pale nyumbani. Na hiyo hewa ya sumu ambayo unasema hapa ni kwa nini haiwadhuru hao watu wengine wanaoishi na Mariana inapotolewa na huo mfumo wakati Mariana hayupo? Ni kama nilivyozungumza tu Mheshimiwa Rais kwamba teknolojia hiyo iliyotumika hapo ni kubwa sana kiasi kwamba hewa hii ya sumu haiwezi kabisa kutoka na kusambaa katika vyumba vingine, kwa sababu mfumo huo unazuia hewa hiyo kutoka nje. Kuna kiwango ambacho huwa kwa hivyo haiwezi kabisa kuvuka na kusambaa nje. Ni teknolojia ya hali ya juu sana Mheshimiwa Rais imetumika hapo, na wakati mwingine inakuwa ni vigumu sana kumweleza mtu na akaelewa. Alikuwa anazungumza pale Profesa Benson. Ni kweli kabisa inachanganya sana Profesa. Lakini swali la kujiuliza hapa ni kwamba ni kwa nini atumie teknolojia kama hiyo kudhibiti chumba chake peke yake? Kuna kitu gani ambacho anaficha mpaka atumie nguvu kubwa sana kuzuia chumba chake kisiweze kuingiwa na mtu mwingine? Kusema kweli kabisa Mheshimiwa Rais, hilo swali tumejiuliza pia na sisi, lakini tumekosa kabisa majibu mpaka pale tutakapofanikiwa kuingia ndani ya hicho chumba na kujua kuna kitu gani. Alikuwa anazungumza vile Profesa Benson. Mlango wa chumba kile uligongwa na mmoja wa wasaidizi wa rais akaingia na kumnong'oneza jambo sikioni na kisha alitoka. Profesa Benson, nimepata dharura kidogo hapa, nataka kuzungumza na rais wa China, yuko kwenye simu sasa hivi. Lakini kabla hatujaachana ili kusudi uende kupumzika, nataka nikuombe kwa kila namna kwamba hakikisheni mnafahamu kama Mariana amepokea ujumbe wote kutoka kwa babake Dr. Alfredo. Ongezeni bidii zaidi katika kumchunguza na muhakikishe mnaingia hadi chumbani kwake pia. Na kama kuna kitu chochote ambacho naweza kusaidia, naomba mnijulishe, nitawasaidia. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nitakapotoka hapa mara moja kabisa nitakwenda moja kwa moja kuonana na vijana wangu ili kusudi tupange mikakati mizito kutanua wigo na kumchunguza Mariana. Tafadhali sana, naomba nijulishe mara kwa mara kila hatua ambayo mtakuwa mnapiga Profesa Benson. Nitakujulisha Mheshimiwa Rais. Alizungumza vile Profesa Benson na rais alisimama. Nashukuru sana kwa kufika kwako hapa Ikulu Profesa Benson. Na kwa kipindi hiki chote nitakusumbua sana kufika hapa Ikulu mara kwa mara. Usijali kabisa Mheshimiwa Rais. Hizi ni kazi zetu, hakuna usumbufu wowote ule ambao tunaupata. Alizungumza vile Profesa Benson. Waliagana na Mheshimiwa Rais na kisha akaelekea ofisini kwake kuzungumza na rais wa China. Upande wa pili, helikopta ilitua juu ya jengo la ghorofa 4 zilizomo ofisi za jarida la Beautiful Tanzania. Mlango ulifunguliwa. Walishuka watu wawili na kisha wakamshusha Dr. William ambaye huyu aliingizwa ndani haraka haraka na moja kwa moja akapelekwa katika chumba cha lifti ya siri kabisa, na moja kwa moja alishushwa mpaka katika chumba ambacho kilikuwa chini ya lile ghorofa. Kilikuwa ni chumba kikubwa ambacho kilikuwa na vitanda vitatu vya chuma, kulikuwa na viti 6, meza 2 pamoja na vifaa vinginevyo. Dr. William aliwekwa katika kiti maalum na kisha mmoja kati ya wale jamaa akafungua kisanduku ukutani na kisha alibonyeza namba kadhaa na pingu ambazo zilikuwa kwenye kiti zikajifungua na kumfunga Dr. William miguu pamoja na mikono, na kisha watu wale wakatoka. Dr. William alikuwa anatetemeka kwa uoga kweli kweli. Kusema kweli, nimejiingiza katika matatizo makubwa sana na sijui kabisa nitaweza vipi kujinasua hapa. Sijui kabisa nitajiokoa vipi kutoka katika mikono ya hawa jamaa. Najua kile ambacho anakitafuta ni taarifa za kuhusiana na ujumbe ule ambao Dr. Alfredo alimpatia Dastani. Hawa watu nilikuwa nawakwepa sana siku zote kukutana nao, lakini nimeshindwa na wamenitia mikononi mwao. Lakini pamoja na hayo hawataweza kupata chochote kutokea kwangu. Siwezi kabisa kutamka chochote kuhusiana na Dastani, hata kama itanigharimu uhai wangu. Najua kabisa kwamba hapa nimeletwa kusudi niteswe, lakini bado sintafumbua mdomo wangu kuzungumza chochote kile. Alikuwa anawaza vile tu Dr. William. Mlango wa ofisi ya Noah ulifunguliwa na akaingia jamaa mmoja.
Mkuu, samahani, yule jamaa tayari tumeshakwisha mfikisha na tumemweka kule chumbani tayari kwa ajili ya mahojiano. Hali yake ni nzuri tu, japo kabla ya kumkamata alijaribu kuchumpa kwenye maji, lakini tuliweza kumfuata majini na kisha kumkamata. Kazi nzuri sana Beka. Hakuna muda wa kupoteza, anatakiwa aanze kuhojiwa haraka sana kusudi aeleze kila kitu. Alikuwa anazungumza vile Noah na kisha kutoka mle ofisini mwake akaongozana na Beka na kisha kuelekea katika chumba ambacho alikuwa amefungwa Dr. William. Wakaingia katika chumba hicho. Noah alivuta kiti na kisha kuketi karibu kabisa na Dr. William, akamtazama kwa muda na kisha alizungumza kwa sauti ya kirafiki. Pole sana dokta, unajisikiaje na hali yako? Aliuliza vile swali Noah, lakini Dr. William hakujibu kitu. Jina lako pia unaitwa nani dokta? Aliuliza vile swali Noah. Naitwa Dr. William. Nafurahi sana kukufahamu Dr. William. Mimi naitwa Noah. Hata mimi ni daktari pia. Mimi na wewe tunaweza kuwa marafiki Dr. William, tena marafiki wazuri sana, kwa sababu kama madaktari tunaweza kuzungumza lugha moja. Kwa nini mmenileta hapa? Aliuliza vile swali Dr. William. Dr. William, wewe uko hapa kwa sababu moja tu kubwa. Kuna jambo tunahitaji kulifahamu kutokea kwako, na kama utatueleza ukweli basi hatutakuwa na haja na wewe. Tutakuacha uende zako ukaendelee tu na shughuli zako basi. Samahani sana kwa kukupotezea muda wako, lakini jambo letu sisi ni dogo tu, na nitakuomba unipatie ushirikiano mkubwa na unieleze ukweli bila kunificha. Mnahitaji kufahamu kitu gani kutokea kwangu mimi? Aliuliza vile swali Dr. William. Siku ya jana mzee Alfredo Kitwe alimpatia ujumbe fulani mkuu wa gereza Bwana Dastani, na akamwelekeza sehemu ya kupeleka ujumbe huo pia. Kuna lolote ambalo unalijua Dr. William kuhusu ujumbe huo? Hapana, mimi sifahamu chochote kile kuhusu huo ujumbe. Ni mara yangu ya kwanza kabisa nasikia kutokea kwako. Dastani alitoweka jana usiku na muda mfupi kabla ya kuondoka ulikuwa naye wewe. Alikueleza chochote kuhusu anaelekea wapi? Aliuliza vile swali Noah. Alisema tu kwamba alikuwa amepata dharura na alikuwa anasafiri kuelekea Dar es Salaam. Unayafahamu makazi yake Dastani hapa Dar es Salaam? Hapana, kwa hapa Dar es Salaam sifahamu kabisa anaishi wapi. Alikuwa anajibu vile Dr. William. Noah alichukua kifaa cha kuwashia runinga ambacho hiki kilikuwa pale mezani, akaiwasha runinga kubwa ambayo hii ilikuwa ukutani. Na Dr. William akaonekana alikuwa chumbani kwa mzee Alfredo Kitwe, alikuwa anaangaza angaza katika kila pembe. Video hii ambayo ilikuwa inaonekana muda huu hapa ndio ile ile ambayo alikuwa ameonyeshwa na Afande Simba kule kisiwani kabla hajatoroka. Kila kitu ambacho alikuwa anafanya katika chumba kile kilikuwa kinaonekana hadi alipofanikiwa kuipata kamera ndani ya kile chumba cha mzee Alfredo. Video ilimalizika na Noah akazima TV na kumgeukia Dr. William. Nafikiri dokta umeshaona marudio ya kile ambacho alikifanya leo chumbani kwa Dr. Alfredo. Nani alikutuma uende ukatoe kamera ile chumbani kwa mzee Alfredo? Aliuliza vile swali Noah. Ni kwa nini mnamfuatilia sana namna kama ile huyo mzee? Ni kitu gani ambacho mnakitafuta kutokea kwake? Hamjaridhika kabisa na adhabu ya kifungo cha maisha ambayo ameipata mpaka muendelee kumfuatilia mpaka kumfungia kamera za kumfuatilia chumbani kwake kabisa? Alikuwa anauliza pale swali Dr. William. Dr. William, kuna kitu kimoja tu ambacho nimesahau kukiweka wazi kwako mapema. Ni kwamba ukiwa hapa hauna mamlaka ya kuuliza swali lolote lile. Mimi ndio mtu pekee ambaye mwenye kuuliza maswali, na wewe kazi yako ni kujibu tu maswali ambayo nitakuwa nakuuliza. Kwa hivyo nataka unijibu swali, nani alikutuma ukatoe kamera? Kwa hivyo nakuuliza swali kwamba nani alikutuma uende ukatoe kamera ndani ya chumba kile cha mzee Alfredo Kitwe? Najua kabisa kwamba lazima kuna mtu alikuelekeza ukatoe kamera ile. Umekuwa ukimhudumia Dr. Alfredo kwa muda mrefu sana, na hujawahi kabisa kuhisi hata mara moja kama ndani ya chumba hicho kuna kamera. Lakini leo umekwenda moja kwa moja na kuanza kuitafuta hiyo kamera. Nani alikuelekeza kwamba kuna kamera mle chumbani? Hakuna mtu, alijibu vile tu Dr. William, na Noah alitoa kicheko kidogo. Dr. William, narudia tena kukuuliza kwa mara ya tatu.
Nani alikuelekeza kwamba kuna kamera ilikuwa imefungwa mle chumbani kwa mzee Alfredo Kitwe? Na ni kwa nini umeenda kuitoa leo? Alikuwa anauliza vile tu swali Noah. Dr. William alimtazama Noah kwa muda na kisha alizungumza. Wacha niwaambie ukweli kabisa jamani. Japo naamini kabisa kwamba mtanitesa na kunilazimisha niwaeleze ukweli mnaotaka, lakini kabla mjaanza naomba nikukatishe Dr. William. Hakuna mtu yoyote ambaye amekuleta hapa kwa ajili ya kukutesa Dokta, bali ni kukuleta hapa kwa ajili ya kuzungumza kirafiki tu na kueleza na ukweli basi. Sisi sio watu wabaya, lakini tunaweza kubadilika na kuwa wakatili kama endapo utatulazimisha na tukabadilika kama hautakuwa mkweli kwetu. Kwa hivyo nakuomba sana Dr. William, tupatie ushirikiano kusudi tumalize suala hili haraka sana na kila mtu akaendelee tuna shughuli zake. Alikuwa anazungumza vile bwana Noah. Mimi nataka niwaeleze ukweli kabisa jamani kwamba kile ambacho mnakitafuta kutoka kwa Dr. Alfredo hamtaweza kukipata kamwe. Mnapoteza wakati tu pamoja na rasilimali zenu bure tu, lakini katu hamtaweza kabisa kufanikiwa. Mimi sifahamu kabisa kinachoendelea kati yenu na yeye, lakini nawahakikishia kabisa kwamba yule mzee hawezi kufa kabla jambo lake halijatimia. Alikuwa anazungumza vile Dr. William na kauli ile ikamfanya Noah asimame. Dr. William, kauli yako inaonyesha wazi kabisa kwamba unajua kila ambacho kinatokea kwa Dr. Alfredo Kitwe. Kwa hivyo tayari tumeshapata picha kwamba wewe pia uko katika mtandao wake Dr. Alfredo. Sitaji tena kukuuliza kuhusu masuala ya kamera kwa sababu unajua kila kitu. Kile ambacho nahitaji kufahamu kwa sasa na ujumbe ambao alimpatia Dastani jana. Alimtuma aupeleke wapi ujumbe ule? Mimi sifahamu chochote kile kuhusu ujumbe huo. Kwa hivyo naomba usipoteze kabisa hata muda wako kuniuliza tena maswali kama hayo. Simu pamoja na kompyuta ya Joyce, mmoja kati ya wafanyakazi wa gereza la Makubelo aliyeshambuliwa jana na kufariki, ulikuwa navyo wewe na vikalipuka chumbani kwako kabisa nyumbani ambako unaishi. Ni kwa nini ulikuwa na vifaa hivyo vya Joyce? Una mahusiano yoyote na Joyce? Aliuliza vile swali Noah. Swali hilo likamfanya Dr. William abaki kimya tu. Dr. William, nimekuuliza swali kwamba ni kwa nini ulikuwa na hivyo vifaa vya Joyce jana usiku? Mimi sina mahusiano kabisa na Joyce na wala sikuwa na vifaa vyake. Nini chanzo cha moto uliowaka na kuunguza nyumba yako jana? Aliuliza pale swali Noah, na Dr. William akabaki kimya tu. Nakuuliza swali kwamba nini chanzo cha moto uliotaka kuchoma nyumba yako jana? Noah aliuliza vile swali. Ni hitilafu ya umeme tu, alijibu vile swali hilo Dr. William. Noah akamtazama kwa macho makali na kisha alizungumza. Kusema kweli kabisa umenisikitisha sana Dr. William kwa kukataa kutoa ushirikiano na kutudanganya sisi. Na nasikitika hivyo kwa sababu umetulazimisha tubadilike sura na tubadilishe kauli zetu na kuwa wakali sasa. Unatulazimisha tutumie nguvu ili kusudi utueleze ukweli, jambo ambalo sikuwa nahitaji kabisa lipate kutokea, lakini hatuna namna. Alizungumza vile Noah na kumfanyia ishara Bwana Beka ambaye huyu alikuwa mle chumbani asogee. Akamnongoneza sikioni na kisha Beka aliondoka. Dr. William, bado uko na nafasi ya kulifanya swali hili lisiende katika hatua ya pili kwa kunieleza ukweli. Na nakuhakikisha kabisa kwamba kama utanieleza ukweli, basi nitakuruhusu uende zako kwa sababu sina shida na wewe hata kidogo. Kabla Beka hajarejea hapa, nataka unieleze mahali alipo Dastani ni wapi, na hilo ni swali la mwisho ambalo nataka unijibu. Alikuwa anazungumza pale tu Noah. Dr. William alicheka kidogo na kisha kuzungumza. Ni watu kusema kweli kabisa mnachekesha yani. Hata kama ningekuwa najua ni wapi ambako yuko Dastani nisingeweza kabisa kueleza, kwa sababu sitaki malengo yenu yaweze kufanikiwa. Mimi niko tayari kwa mateso yote ambayo mtanitesa. Hata kama nitakufa basi niko tayari kabisa, lakini sio kueleza chochote kuhusu Dastani. Alikuwa anazungumza pale Dr. William kwa kujiamini kweli kweli. Hivi huyu mtu ni daktari kweli? Mbona anajiamini kiasi kama hiki? Anazungumza akionyesha kwamba hana wasiwasi wowote na wala haogopi kitu chochote kile. Hata hivyo naamini kabisa kwamba kama akiteswa ipasavyo atazungumza kila kitu tu.
Alikuwa anawaza pale tu Bwana Noah. Mlango wa kile chumba ulifunguliwa, akaingia Beka, na huku alikuwa ameongozana na mtu mmoja ambaye huyo alikuwa amejazia mwili wake kweli kweli. Nimefika mkuu, alizungumza pale huyu jamaa ambaye alikuwa amefuatana na Beka. Sasa Bwana Chonga, kuna kazi ya kufanya hapa mara moja. Huyu jamaa hapa mbele yako amekuwa na kiburi, hataki kuzungumza. Kwa hivyo mfunze adabu kidogo kusudi aweze kuzungumza. Alizungumza pale Noah na kwenda kuketi juu ya meza. Yule jamaa ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Chonga akavua fulana yake na kisha kuitupa chini na kubaki kifua wazi. Alikuwa amejaza kifua vilivyo kweli kweli. Alifungua moja wapo ya kabati na kisha kutoa sanduku la chuma, akaliweka mezani na kisha akalifungua na kuanza kutoa zana mbalimbali. Alikuwa anatoa kwenye sanduku hilo na kuzipanga mezani. Dr. William alikuwa anatetemeka kweli kweli kwa ndani. Alipatwa na woga mkubwa kweli kweli, lakini hakuwa anataka kuwaonyesha wale jamaa kwamba alikuwa anaogopa. Yaani hapa hata wanitese vipi sintomtamka lolote kuhusu Dastani. E Mungu wangu, naomba nisaidie niweze kuyavumilia mateso haya ambayo nakwenda kuteswa muda si mrefu. Alikuwa anawaza pale tu mwenyewe tu Dr. William. Bwana Chonga akamfuata Dr. William na kisha kulichana chana shati lake kwa kisu kikali, lakini kabla hajaanza kumtesa Noah akamfuata Dr. William. Na kuonea huruma sana Dr. William kwa mateso haya makali ambayo anakwenda kuyapata. Tafadhali Dr. William, nijibu tu swali langu ambalo nilikuuliza na kuacha uende zako ukiwa salama kabisa. Alikuwa anazungumza pale kwa sauti ya kusihi kweli kweli Bwana Noah. Mimi nimeshakwisha kueleza kwamba sifahamu kitu chochote kile, na hata kama mtanitesa vipi sitawaeleza chochote kwa sababu sifahamu chochote kile. Alikuwa anazungumza pale Dr. William kwa sauti ya kutetemeka, na mara akaingia msichana mmoja mle chumbani. Noah, kompyuta inaonyesha kwamba huyo mtu anadanganya. Kuna kitu anakifahamu lakini hataki kabisa kuzungumza ukweli. Kwa hivyo mlazimisheni aweze kuzungumza. Alizungumza pale huyu msichana na kisha kutoka mle chumbani. Chonga akamtazama Noah ambaye huyo akampatia ishara aendelee. Akachomeka chuma fulani katika umeme na mara baada ya dakika chache kilikuwa chekundu kabisa, na mara baada ya hicho chuma kupata moto akamsogelea Dr. William na kwenda kupiga chapa katika kifua chako kwa kutumia chuma hiki chenye moto ili kusudi uendelee kunikumbuka kwa siku zote katika maisha yako. Alizungumza vile Bwana Chonga ambaye huyu alikuwa na sauti nzito nzito kama Uncle J wa Simulizi Mix. Please, naomba usiniumize, usiniumize please. Alikuwa anazungumza pale Dr. William kwa uoga mkubwa kweli kweli. Ilikuwa ni mara baada ya kukiona kile chuma jinsi kilivyokuwa chekundu na kilikuwa kinakaribia kabisa kutua kwenye kifua chake. Hakuweza kufanya lolote maskini ya Mungu Dr. William, kwa sababu miguu yake pamoja na mikono yake vyote vilikuwa vimefungwa na pingu imara kweli kweli ambazo hizi zilikuwa zimeunganishwa na kile kiti maalum kwa ajili ya kutesea. Chonga bila kuwa na huruma alikuweka kile chuma ambacho kilikuwa na moto kwenye kifua cha Dr. William na akaandika herufi C. Dr. William alipiga kelele nyingi kweli kweli kwa maumivu ambayo alikuwa ameyapata. Na huu ni mwanzo tu Dr. William. Nataka kuandika jina langu lote kwenye kifua chako kama kumbukumbu. Mimi naitwa Chonga. Kwa nimeanza na herufi C tu. Bado herufi nyingine tano mbele yake ili kusudi jina la Chonga liweze kukamilika kifuani mwako. Alizungumza vile Chonga na kisha kurejesha kile chuma kwenye umeme tena. Kilikuwa chekundu kama mwanzo na kisha kurejea nacho tena na kisha kuandika herufi H. Dr. William alipiga kelele kama mtoto mdogo. Alipata maumivu makali kweli kweli maskini ya Mungu. Noah akamfuata Dr. William. Dr. William, nilikupatia tahadhari mapema kabisa kwamba sitaki ufanyiwe kama hivi kwa sababu hata mimi sipendi. Lakini bado uko na nafasi ya kuzuia haya yote yasiendelee. Nieleze tafadhali, wapi yuko Dastani Mwaikambile? Sifahamu kabisa na hapa kabisa jamani kwamba sijui chochote kuhusu Dastani. Alikuwa anazungumza pale Dr. William na huku alikuwa anatweta kwa maumivu makali kweli kweli. Tuambie wapi alipo Dastani? Alizungumza pale Noah. Sifahamu kabisa jamani wapi Dastani yupo. Alikuwa anajibu vile Dr. William na huku alikuwa kwenye maumivu makali kweli kweli. Chonga, endelea. Alizungumza pale Noah, na Chonga alichomoa kile chuma kwenye umeme. Kilikuwa ni chekundu kweli kweli na kisha kwenda katika kifua cha Dr. William Akaandika herufi O. Kelele ambazo alikuwa amepiga Dr. William zilikuwa ni kubwa kweli kweli. Tuambie ni wapi yuko Dastani? Aliuliza vile swali Noah, lakini Dr. William hakujibu. Alikuwa anaendelea kulia kwa maumivu makali kweli kweli. Dr. William, tuambie ni wapi ambapo Dastani yupo. Nijibu tu ili kusudi nikuondoe katika mateso makali kama haya ambayo unapitia, na kuhakikisha kabisa kwamba sifahamu chochote kuhusu Dastani aliko. Na kuombeni jamani, please msiniumize kama hivi, mimi sielewi chochote kile kuhusu Dastani. Alikuwa anazungumza vile kwa sauti iliyokuwa na machungu makubwa kweli kweli. Dr. William, unadanganya Dr. William. Chonge, endelea tu mpaka pale atakapokuwa tayari kuzungumza ukweli mwenyewe. Alizungumza vile Noah, na bwana Chonge akasogeza tena kile chuma chekundu kweli kweli, akagandamiza kifuani kwa Dr. William na kuandika herufi N. Alikwenda tena kuchomeka chuma kile kwenye umeme, na safari hii akavuta waya mpaka karibu na kiti cha Dr. William, na aliendelea kuliandika jina lake lote kwenye kifua cha Dr. William mpaka jina hilo lote lilipokamilika. Noah akamfuata na kisha kumwinua kichwa Dr. William. Nitazame usoni we mpumbavu. Muda wako kubembeleza umekwisha sasa. Na kama utakuwa tayari kusema mahali alipo Dastani, basi tutaendelea kukupatia maumivu makali mpaka pale ambapo utakapozungumza. Alikuwa anazungumza pale Noah na kumfanya Chonge aendelee tu na mateso. Akachukua kifaa fulani kidogo na kisha akaenda kushika kidole kimoja, akaminya na kisha kubana kucha na kuivuta na kuinyofua kabisa kucha hiyo. Maumivu ambayo alikuwa ameyapata Dr. William hayakuelezeka kabisa mara baada ya kuchomolewa kucha yake ya kidole. Alipiga kelele kubwa kweli kweli na mara sauti ikakata ghafla. Noah akamwinua kichwa na kisha kumtazama. Amezimia huyu eh? Mfunge hicho kidole kisiendelee kutoa damu. Alafu apumzike kidogo na tutaendelea naye baadaye. Leo ni mimi na yeye tunazima zungumza kila kitu hapa. Anaonekana ni sugu sana aliyezoea mateso eh? Lakini hapa lazima tazungumza kila kitu. Alikuwa anazungumza pale bwana Noah. Mkuu huyu jamaa sio sugu kabisa. Mateso kama haya niliyompatia hayavumiliki kabisa kwa hali ya kawaida. Maumivu ya hiki chuma mkuu yanapenya mpaka ndani kabisa. Ni watu wachache sana ambao wanaweza kuvumilia maumivu yake. Na hao watu wachache ni wale majasusi sugu ambao wako tayari kufa kuliko kutoa siri. Huyu jamaa kwa muonekano wake tu anaonekana kabisa kwamba sio jasusi kabisa huyu. Unataka kuzungumza kitu gani Chonga? Aliuliza pale swali Noah. Kile ambacho nataka nizungumzie hapa bosi ni kwamba huyu jamaa anazungumza ukweli kabisa. Inawezekana kweli kabisa hicho kitu ambacho namuuliza yeye hakijui kwa ukweli kabisa. Alikuwa anazungumza pale jamaa huyu wa miraba minne. Sura ya Noah ikabadilika mara baada ya kusikia maneno hayo ya bwana Chonge. Chonge, mimi ndiye ambaye nafahamu, kwa hivyo sihitaji ushauri wote kutokea kwako, sawa? Huyu jamaa akiamka kazi inaendelea kama kawaida na atazungumza tu ukweli. Hata kama atazimia mara 10 basi tutamsubiri azinduke na kazi inaendelea. I don't care. Kile ambacho nakihitaji mimi ni taarifa na lazima zitoe tu basi. Alikuwa anazungumza pale bwana Noah. Alitoka na huku alikuwa anabamiza mlango kwa hasira kweli kweli na kuelekea ofisini kwake. Mateso lazima yaendelee tu, na huyu jamaa lazima atafunguka leo ukweli wote. Lazima tuweze kujua mahali alikojificha Dastani ni wapi. Alikuwa anawaza pale tu bwana Noah na kisha kuwasha sigara na kuvuta kwa fujo kwa hasira. Huko Ikulu Dar es Salaam kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Mazungumzo hayo yalikuwa ni kati ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Enoki pamoja na Rais wa Jamhuri ya Watu wa China ambaye anaitwa Cheng. Halo Dr. Enoki, vipi habari za Tanzania bwana? Nimepewa taarifa kwamba umekuwa ukinitafuta sana leo. Niko katika ziara nchini Singapore na mara baada ya kupata taarifa kwamba unanitafuta, mimi ni lazima nitafute nafasi ndogo kusudi niweze kuzungumza na wewe. Kwa hivyo naomba moja kwa moja tujielekeze katika suala la msingi ili kusudi kuokoa muda. Alikuwa anazungumza vile Rais Chen kupitia simu hiyo. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Samahani sana pia vile vile kwa usumbufu wakati huu ukiwa ziarani. Nimelazimika kukutafuta mara baada ya kupokea taarifa kutoka kwa waziri wangu wa mambo ya nje kwamba raia wote wa Tanzania waliofungwa katika magereza nchini China kwa makosa ya kukamatwa na dawa za kulevya wanatakiwa kunyongwa.
Mimi pamoja na wenzangu wote tumeshtushwa mno na taarifa hizi kusema kweli Mheshimiwa Rais. Na ndio maana nikaona kwamba jambo la kwanza ni kukutafuta wewe kusudi tupate kuzungumza nipate uhakika wa swala hili. Alikuwa anazungumza vile Dr. Enoki. Swala hili ni swala la kweli kabisa kama ambavyo umepata taarifa Dr. Enoki, na sio wafungwa wa Tanzania peke yake, bali ni wafungwa kutoka mataifa yote ambao wamefungwa nchini China kwa makosa ya dawa za kulevya. Tumefikia hatua hiyo ya kuamua kuwanyonga kabisa wote. Lakini Mheshimiwa Rais Cheng, ni kwa nini mmechukua maamuzi kama haya wakati tayari mmekwisha hukumu vifungo gerezani? Alafu ni kwa nini hamjatutaarifu mapema kabisa sisi wakuu wa nchi hizo ili kusudi tuzungumze kwa pamoja juu ya jambo hili na kuelewana? Alikuwa anauliza vile swali Dr. Enoki. Mheshimiwa Rais, kumekuwa na wafungwa wengi wa makosa ya kuingiza dawa za kulevya nchini China, na licha ya kuwahukumu vifungo vingi gerezani, lakini bado wimbi la watu wanaojaribu kutaka kuingiza dawa hizo nchini mwetu linaongezeka siku hadi siku. Mheshimiwa Rais, sote tunajua vizuri kabisa athari za dawa za kulevya kwa taifa. Kwa hivyo sisi kama viongozi wa China tunachukua kila hatua tunayoona kwamba inafaa katika kuwalinda watu wetu, hasa vijana wadogo ambao tunawategemea kulijenga taifa wakati sisi hatupo. Tunazuia ili kusudi wasije kuathirika na dawa za kulevya hapo baadaye. Adhabu ya vifungo inaonekana kwamba haitoshi. Na ndio maana licha kwamba kila siku watu wanafungwa, bado watu wanaendelea kuingiza dawa za kulevya tu nchini mwetu. Kwa hivyo tumeamua kwamba kila mtu ambaye atakamatwa kwa makosa ya kuingiza dawa za kulevya tutamnyonga ili kusudi wengine wote waogope. Na kwa kuanzia tunaanza na wale ambao wako magerezani, ambao tayari wamekwisha kutwa na hatia na kuhukumiwa. Hatuwezi kabisa kuendelea kuwahudumia watu ambao walikuwa na nia ovu na taifa letu la China, ambao walikuwa wanataka kuangamiza kizazi chetu. Kwa hivyo tunawanyonga wote. Kwa mfano, Tanzania peke yake ina wafungwa zaidi ya 300 Mheshimiwa Rais, katika magereza mbalimbali nchini China. Na hawa wote wamefungwa kwa makosa ya dawa za kulevya tu. Naamini kwamba hata ingetokea katika nchi yako lazima mngechukua hatua kali sana za kudhibiti hali hii. Utusamehe sana Mheshimiwa Rais kwa maamuzi haya, lakini lazima tuyafanye. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais wa China Bwana Cheng. Mheshimiwa Cheng, ni aibu sana kwa nchi yangu kuwa na idadi kubwa namna hiyo ya wafungwa waliokamatwa kwa dawa za kulevya nchini mwako. Ni kweli kabisa nakubaliana na wewe kuchukuliwa kwa hatua kali ili kusudi kudhibiti biashara hii haramu. Na hii sio vita ya kwako peke yako Mheshimiwa Rais, bali ni vita ya dunia nzima. Sote tunapambana na biashara hii, isipokuwa sheria na adhabu zinatofautiana. Lakini pamoja na hayo Mheshimiwa Rais, nchi yako ya China pamoja na Tanzania tumekuwa ni marafiki wa muda mrefu sana. Na urafiki wetu umetengeneza undugu kabisa. Kwa hivyo kuwanyonga raia wangu zaidi ya 300 ni sawa na kuwanyonga ndugu zako kabisa Mheshimiwa Rais. Mimi sipingani kabisa na maamuzi ya nchi yako Mheshimiwa Rais. Lakini tunakuomba sana kama unaweza ukaliangalia kwa macho ya huruma swala hili. Hawa watu ni wengi sana Mheshimiwa Rais. Japo ni kweli kabisa wametenda makosa makubwa kama haya ya dawa za kulevya. Alikuwa anazungumza vile Dr. Enoki na ukimya mfupi ulipita. Ulikuwa unataka kuzungumza kitu gani Mheshimiwa Rais Dr. Enoki? Aliuliza vile Rais Cheng. Mheshimiwa Rais, ombi langu ilikuwa ni kukuomba ulitazame swala hili kwa jicho la tatu. Ninakuomba sana usiwanyonge watu hao ambao ni raia wa Tanzania. Na kama kuna uwezekano wafungwe kifungo cha maisha gerezani kabisa, na sio kuwanyonga Mheshimiwa Rais. Sikupangia adhabu ya kutoa, lakini unaweza kuwafanya chochote kuliko kuwanyonga. Nakusihi sana Mheshimiwa Cheng, na kuomba sana tuendelee kudumisha undugu wa nchi zetu hizi mbili, na undugu wetu utazidi kuimarika zaidi, na Watanzania tutaona kwamba China ni marafiki zetu wa kweli kabisa pale ndugu zetu watakapoondolewa adhabu ya kunyongwa. Alikuwa anazungumza pale tu Rais wa Tanzania Dr. Enoki. Lakini Dr. Enoki, haya sio maamuzi yangu mimi kama rais, bali ni maamuzi ya nchi, kwa hivyo siwezi kuyapangua. Ni kweli kabisa nalijua hilo Mheshimiwa Cheng, lakini mimi nilikuwa na pendekezo. Sawa, karibu. Ni vipi kama Mheshimiwa Rais tutabadilishana wafungwa? Kwa sababu hapa Tanzania sisi tuko na wafungwa wengi tu raia wa China wamefungwa kwa makosa mbalimbali. Ni vipi kama tukiamua kubadilishana?
Unalionaje wazo kama hilo Mheshimiwa Rais? Alizungumza pale Dr. Enoch. Rais Cheng akaangua kicheko kidogo na kisha kuzungumza. Dr. Enoch, hilo ambalo unazungumzia hapa ni jambo jingine kabisa ambalo hatuwezi kabisa kulikubali. Watu hawa wamefanya makosa yao huku China na ni lazima wahukumiwe kwa sheria za China pia. Hao waliofungwa huko Tanzania kwa makosa mbalimbali wamevunja sheria zenu za Tanzania na tunaheshimu hatua zote ambazo zimechukuliwa huko. Siku zote tunawafundisha raia wetu kwamba wanapokuwa katika nchi za ugenini basi wasithubutu kabisa kuvunja sheria za nchi husika, kwa sababu serikali ya China haitaweza kabisa kuwasaidia kwa lolote lile. Kwa hivyo hao wafungwa raia wa China ambao wamefungwa Tanzania kama ambavyo nasema, wataendelea tu kutumikia adhabu zao huko kwa Tanzania, wala hakuna tatizo. Alikuwa anazungumza vile Rais Cheng na kuzidi kumnyong'onyeza zaidi Dr. Enoch. Mheshimiwa Rais Cheng, mimi sina cha kuweza kukushawishi kubadilisha adhabu hiyo, lakini nakuomba sana kwa mara nyingine mheshimiwa, usiwanyonge watu hao. Tanzania itakuwa tayari kufikia makubaliano yoyote na nchi yako kusudi kuokoa raia hao. Niambie Mheshimiwa Rais, kama kuna chochote ambacho tunaweza kufikia kuokoa raia wetu wasinyongwe huko China. Alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya kunyong'onyea kweli kweli Dr. Enoch. Ukimya mfupi ulipita tena na Rais Cheng alizungumza. Dr. Enoch, wewe ni kwa nini unawatetea wahalifu hawa? Haufahamu kwamba hawa watu ni wauaji? Ama kuna ndugu yako kati ya hawa watu wafungwa ambaye unataka kumwokoa asinyongwe? Hapana kabisa Mheshimiwa Rais. Mimi sina ndugu yoyote miongoni mwa hao jamaa wote, wala siwafahamu kabisa. Lakini mimi kama rais wa Tanzania, raia wote wa Tanzania ni kama ndugu zangu. Kwa hivyo lazima nifanye kila jitihada kuwasaidia pale ambapo wanapokuwa na shida. Nimekusikia vizuri kabisa Dr. Enoch. Yote ambayo umenieleza nimepata kukusikia. Hata mimi sipendi kabisa kuwanyonga watu. Lakini nasikitishwa na wimbi la watu wanaotaka kuharibu kizazi chetu kwa dawa za kulevya. Hata hivyo, kwa kuzingatia undugu uliopo kati ya China pamoja na Tanzania, nitaangalia namna gani ambayo wanaweza kukusaidia. Nitashukuru sana Mheshimiwa Cheng. Usinishukuru kwanza Dr. Enoch, kwa sababu sina uhakika kama jambo hili litaweza kukubaliwa. Kile ambacho nakifanya ni kwenda kuzungumza na wenzangu ili kusudi tuone kama tunaweza kuibadilisha adhabu hii ya kunyonga wafungwa wa dawa za kulevya. Hata kama watakubali, lazima kutakuwa na gharama kubwa sana ambayo mtatakiwa kuilipia. Mheshimiwa Cheng, narudia tena kukuhakikisha kwamba Tanzania iko tayari kulipa gharama zozote zile ambazo serikali ya China inataka ili tu kuwakomboa raia wetu wasinyongwe huko China. Nakuomba sana Mheshimiwa Rais, washauri viongozi wenzako wakubali kuwasamehe raia wangu adhabu ya kunyongwa na kama ikiwezekana wapewe adhabu mbadala. Alikuwa anazungumza vile Dr. Enoch. Basi sawa, nitakujulisha mara tu nitakapozungumza na wenzangu na kufikia mwafaka wa jambo hili. Alizungumza vile Rais Cheng na kisha kukata simu. Dr. Enoch alichukua kitambaa na kisha kujifuta jasho. Haikuwa ni kazi rahisi kabisa kumshawishi rais huyo wa China. Lakini naamini kabisa kwamba amenielewa. Na kidogo kwa sasa niko na matumaini kwamba raia wote wanaweza wakasamehewa adhabu ya kunyongwa na wakapewa adhabu nyingine tu. Na kama raia hawa wote watasamehewa adhabu ya kunyongwa, basi nitaanzisha vita kali kweli kweli dhidi ya biashara hii ya dawa za kulevya ambayo ni wazi kabisa kwamba inaletea taifa aibu. Yaani watu zaidi ya 300 wamekamatwa na dawa za kulevya na wanataka kunyongwa, sio idadi ndogo hii. Ni vipi kama hao watu wasingekamatwa na wakafanikiwa kuingiza dawa za kulevya nchini China? Biashara hii ni mbaya sana, inaharibu sana kizazi. Nitazungumza na wenzangu tuweze kuandaa mikakati mipya kabisa kwa ajili ya kupambana na biashara hii ya dawa za kulevya. Alikuwa anawaza vile tu Dr. Enoch na kuchukua simu yake na kumjulisha waziri wa mambo ya nje kile ambacho alikuwa ametoka kuzungumza na rais huyu wa China ambaye anaitwa Mheshimiwa Cheng. Tukielekea sasa Arusha, Tanzania, ndege ilitua salama kabisa katika uwanja wa ndege wa jijini Arusha uliopo nje kidogo ya jiji hili. Mara baada ya dakika 5 kutoka ndege isimame, mmoja kati ya marubani akamfuata Dastani na kumjulisha kwamba Tayari walikuwa wamekwisha wasili katika uwanja wa ndege wa Arusha, na mtu aliyekuwa anapaswa kumpokea pale uwanja wa ndege tayari alikuwa amekwisha wasili, kwa hivyo alikuwa anaweza kushuka kwenye ndege. Dastani akawashukuru tu kwa kufika salama pale Arusha, na kisha mlango ukafunguliwa na akashuka. Dastani akiwa katika mlango wa ndege akaliona gari Mercedes Benz S350 lilikuwa limeegeshwa katika uwanja huo. Nje kulikuwa na mwanamke mmoja alikuwa amesimama. Alikuwa amevaa suruali aina ya jinsi nyeusi na fulana nyekundu, na juu yake alikuwa amevaa koti la rangi nyeupe. Kichwani alikuwa amevaa kofia ya rangi nyeupe na macho yake aliyafunika kwa miwani meusi. Dastani akaangazangaza kila upande na kuhakikisha usalama wa mahali pale, na kisha yule mwanadada akamsogelea na kumpatia mkono. Ni Ivan sio? Aliuliza vile huyu bidada, na Dastani akatikisa kichwa kukubali kwamba yeye ndio Ivan. Ni Salha hapa. Karibu sana Arusha. Una mzigo wote ambao umeuacha kwenye ndege? Aliuliza vile swali Salha. Hapana, sina mzigo wote zaidi ya hili sanduku dogo tu hapa, alijibu vile Dastani. Vizuri, twenzetu sasa, alizungumza vile Salha, na kisha waliingia kwenye gari na kuondoka kwa kasi katika eneo hilo. Dastani hakuwa na wasiwasi wowote na alikuwa anaonekana alikuwa na tabasamu tu. Vipi na mara yako ya kwanza kabisa kufika Arusha? Aliuliza vile Salha, na Dastani akatikisa kichwa kukubali kwamba hiyo ndio ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kufika Arusha. Karibu sana Arusha. Hii ndio Geneva ya Afrika. Ni kwa nini Geneva ya Afrika? Aliuliza vile swali Dastani, na huku alikuwa anajaribu kutaka kuanzisha mazungumzo na Salha ambaye huyu alikuwa anaonekana kwamba hakuwa anahitaji kabisa mazungumzo. Salha alifikiria kidogo na kisha alizungumza. Wanasema kwamba ni Geneva ya Afrika kutokana na kwamba ni kitovu cha mikutano mikubwa tu ya kimataifa na hasa ile ya kusaka amani ya nchi kama vile Rwanda na Burundi. Arusha pia ni makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mahakama ya kimataifa ya ICTR ilikuwepo hapa Arusha, na mambo mengine mengi tu ya kimataifa yanayofanyika hapa Arusha ndiyo yanalifanya jiji hili kuitwa Geneva ya Afrika. Unafikiri kwamba jiji hili la Arusha lina hadhi ya kufananishwa na jiji la Geneva? Dastani aliuliza vile swali. Ni kama nilivyokuambia tu kwamba jina la Geneva ya Afrika limetokana na mambo hayo ambayo nimekutajia. Lakini hili bado ni jiji changa kabisa na huwezi kuliweka katika mzani na jiji la Geneva. Maswali yametosha sasa. Huwa sipendi kabisa kuzungumza sana, alizungumza vile Salha, na Dastani hakutaka kuendelea kumuuliza maswali. Safari ilikuwa inaendelea tu hadi walipofika katika eneo la Njiro, ambako hiyo ni sehemu ambayo walikuwa wanaishi watu waliokuwa na uwezo mkubwa kipesa. Walifika katika nyumba fulani ambayo ilikuwa na geti jeusi. Salha alishuka kwenye gari na kisha kwenda kufungua geti na wakaingia ndani. Lilikuwa ni jumba zuri kweli kweli la ghorofa moja. Karibu, tumeshafika, alizungumza vile Salha na kisha kumtaka Dastani ashuke kwenye gari. Alishuka kwenye gari na kisha waliingia ndani. Karibu sana Ivan. Hapa ndipo mahali ambapo utaishi utakapokuwa Arusha. Huku ndio Njiro, mmoja kati ya sehemu iliyotulia sana na wanaishi watu wenye uwezo mkubwa sana kipesa. Hakuna vurugu zozote kama maeneo ya Unga Limited kule. Nimechagua uje ukae hapa kutokana na utulivu wake. Lakini kabla hujapumzika, naomba nikuzungushe katika hii nyumba uweze kuijua vizuri, alizungumza vile Salha na kisha kumzungusha Dastani vyumba vyote. Nyumba kubwa sana, alafu ni nzuri sana pia. Ni akina nani wanaishi hapa? Aliuliza vile swali Dastani mara baada ya kuzungushwa katika nyumba yote. Naishi mimi. Unaishi peke yako? Ya. Hapa ni makazi ya rafiki yangu, yuko Ulaya. Mimi ndio nilisimamia kujenga hii nyumba hii mpaka imekamilika. Mimi niko na nyumba yangu katika eneo la Sakina na nyingine iko Kisongo, kwa jirani kabisa na uwanja wa ndege. Ndiko ambako naishi, lakini kutokana na shughuli yako nimeona kwamba itakuwa ni vizuri kama utakaa hapa. Kwa hivyo jisikie uko nyumbani kabisa, Ivan, alizungumza vile Salha. Nashukuru sana Salha, lakini kabla ya yote Ivan, nataka nikufahamishe kuhusiana na kanuni za humo ndani, alizungumza vile Salha na kisha kuvua miwani. Kanuni nambari 1. Mimi ndio bosi wa nyumba hii. Kwa hivyo usifanye kitu chochote bila ruhusa yangu mimi.
Alikuwa anazungumza vile Sarah na kisha kumtazama Dastan na kisha aliendelea. Kanuni namba 2. Mimi sizungumzi sana kila wakati, kwa hivyo sipendi maswali yaliyo nje ya kazi iliyokuleta hapa Arusha. Kanuni namba 3. Ni marufuku kuvuta sigara ama kunywa pombe ndani humo. Alikuwa anazungumza vile Sarah na kisha alinyamaza na kumtazama Dastan kwa sekunde chache na kisha aliuliza, umezielewa kanuni zote? Ndio, nimekuelewa vizuri kabisa. Vizuri. Una njaa? Aliuliza vile swali Sarah. Nilikuwa nahitaji kwanza namalizia shughuli hii haraka sana kwa sababu nilikuwa na mambo mengine muhimu zaidi ya kufanya. Kwa hivyo sitaki kuendelea kupoteza muda. Tufanye kazi iliyonileta hapa Arusha. Alizungumza vile Dastani. Je, kazi hii ya Bwana Dastani aliyoifuata hapa Arusha itafanikiwa? Kilichoendelea karibu sana katika sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi hii inaitwa Kiapo cha Jasusi. Mimi ninaitwa Felix Mwenda.